Na likiwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Taasisi mbalimbali ziko hapa
Zoezi hili ni utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa kutatua changamoto ya migongano baina ya binadamu na wanyamapori, na mojawapo ya malengo mahususi ya mkakati huo ni matumizi ya teknolojia. Kama tulivyoona mahali hapa, helikopta imekuja mahali hapa kwa ajili ya zoezi la kuondoa tembo, lakini zoezi hilo litaambatana na uvishaji wa mikanda maalum ya mawasiliano.
pamoja na taasisi nyingine kwa maana ya TAWIRI, TANAPA na wengine walioko hapa tayari. TAWA mpo uwandani, pengine nafasi yenu katika zoezi hili shirikishi ikoje afande?
Katika eneo hili la wilaya ya Mvomero tunafanya kazi kwa kushirikiana na TANAPA, TAWA na halmashauri ya wilaya ya Mvomero kwa ajili ya kudhibiti wanyama hawa wakali na waharibifu ambao hususan sasa hivi ni tembo. Na TAWA hapa tumejenga kituo jirani na kijiji hiki, kijiji cha Sangasanga, kuna kituo cha kudhibiti wanyama waharibifu ambao wako hapa. Katika zoezi hili tunashiriki na wenzetu. Tembo sasa hivi wanakuwa wanafukuzwa kwa helikopta kutoka kwenye maeneo ya makazi ya vijiji vilivyoko wilaya Mvomero kuelekea katika hifadhi za Mikumi, lakini wale wengine wanaweza kaelekezwa katika hifadhi ya Wamimbiki, pori la akiba Wamimbiki kwa kadri tutakavyoona mwelekeo wao. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi vikosi vyetu viko chini ya ardhini vikiungana na vikosi vya TANAPA kuendelea kuongoza tembo hao ambao wanafukuzwa kutoka angani, lakini pia kudhibiti tembo hao wasiweze kuleta madhara kwa wananchi ambao wako ardhini, na pia kuzuia wananchi sasa hivi wasiweze kwenda kwenye kufuatilia helikopta.
Baada ya maandalizi ya awali ya kuanza zoezi hili la kuwarejesha wanyama hawa aina ya tembo kutoka maeneo ya vijiji na kurudi maeneo yao ya asili ikiwa ni hifadhi ya taifa Mikumi, tayari zoezi hili limeshaanza. Vikosi vyote viko imara, vikosi vyote viko tayari na wengine tayari wapo uwandani. Hapa ni Mangae ndani ya halmashauri hii ya wilaya Mvomero mkoani Morogoro, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira. Kadoshi TV, always on time. Ciao.